Shukrani zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba zake, ahali zake na waumini wote kwa ujumla mpaka siku ya mwisho. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo tutatizama tafsiri ya ndoto ya mnyama simba. Ukimwota simba katika ndoto, nini maana yake? Nafikiri simba kila mmoja anamfahamu. Simba ni mnyama ambaye ndiyo mfalme wa mbuga, mfalme wa pori. Sasa akiwa katika ndoto yako usiku umemuota, ndoto hii itakuwa inaashiria nini? Utakuwa unapatiwa ujumbe gani? Basi endelea kuwa nami ili uweze kufahamu zaidi kuhusiana na mnyama simba katika ndoto. Cha kufanya unatakiwa subscribe, ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata ndoto zingine na zingine na zingine, uweze kujua tafsiri yake itakunufaisha katika maisha yako ya kila siku. Haya, simba katika ndoto anamaanisha dhalimu, kiongozi dhalimu, kiongozi muovu, ama kifo, simba huyo. Lakini pia huyo simba analeta tafsiri ya kupona maradhi, lakini bado simba huyo huyo analeta tafsiri ya kupata urithi. Kwa nini basi? Kwa njia tofauti tofauti. Kumwona simba katika ndoto bila yeye kukuona, maana yake ni kuokoka kutokana na maradhi ambayo unayahofia. Hofu ya maradhi uliokuwa nayo basi hautoyapata, utakuwa umeepukana nayo kwa kumuota mnyama simba. Hivyo unataarifiwa kuwa simba, kwa ndoto hiyo ya simba, basi hayo maradhi unayoyahofia hayatokupata wala huna maradhi hayo. Haya, kujipatia elimu na kukua na busara na hekima. Ukimwota simba pia nakuwa ni mtu ambaye naweza kaleta maana ya kuongezeka kwa elimu yako, kukua na busara na hekima. Kushambuliwa na simba ambapo haitopelekea ukafa, tafsiri yake ni kupungua mwili, kwa maana kukonda. Shambulizi la simba ambalo halitopelekea kifo chako, basi tafsiri yake katika ndoto uliyoiota inaleta maana ya mwili wako kupungua, kukonda kwa muda mrefu, ambapo hutasababishwa na maradhi. Kukonda huko hutasababishwa na maradhi. Hivyo ndivyo inavyosema tafsiri ya ndoto ya kushambuliwa na simba. Ikiwa mtu atapigana na simba na akala au kunyofoa nyama yake au mifupa au manyoya, maana yake ni kujipatia mafanikio, uongozi, mali au kumshinda adui yake. Ndiyo, kupambana na simba kunaleta tafsiri hiyo katika ndoto. Pia kulala pembeni ya simba katika ndoto, maana yake ni kupata salama kutokana na maradhi, ulinzi kutokana na adui. Kulala pembezoni mwa simba katika ndoto kunaleta maana hiyo. Ikiwa utamwona simba ndani ya nyumba yako na kuishi maisha, tafsiri yake inaita ni kuishi maisha marefu na kupata cheo kikubwa katika dunia. Simba ndani ya nyumba yako, kuishi maisha marefu na kupata cheo kikubwa katika dunia. Simba kuingia katika mji. Ukimwota simba ameingia mjini, simba ameingia mtaani kwako, simba ameingia kwenye kitongoji chenu, simba ameingia kwenye mtaa wenu, basi simba kaingia kwenye jiji, basi hiyo maana yake ni maradhi yatayoingia na kuenea katika mji huo. Hivyo tufahamu, ukimwota simba ameingia katika mji, basi ni maradhi yatakayoingia, maradhi ya mlipuko ama vyovyote vile. Simba jike. Simba jike kwa tafsiri ya ujumla ni ujinga, kiburi, usaliti. Pia inamaanisha mwanamke muovu au kiongozi muovu. Pia simba jike anamaanisha watoto wa kike wa mfalme au mtawala. Kwamba anaweza akawa rais, akawa waziri mkuu ama vinginevyo. Kulala na simba jike maana yake ni kumshinda adui. Ukiota katika ndoto umelala na simba, basi huyo simba mwenye jinsia ya kike, basi itakuwa na maana ya kumshinda adui yako. Kula nyama yake katika ndoto, kula nyama ya simba katika ndoto inamaanisha mtu huyo atakuwa tajiri. Hivyo ukiota unakula nyama ya simba, basi tafsiri yake utakuwa tajiri. Hiyo ndo maana ya ndoto ya simba. Hivyo basi, kwa kuzingatia tafsiri hizo, ni vyema kujua kwamba hizi ndoto tunazoziota zinatupa jumbe mbalimbali, zinatupa mwelekeo wa maisha yetu, wakati mwingine kwa hali nzuri, wakati mwingine kwa hali mbaya. Basi ikiwa kwa hali nzuri, napasa kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndiyo mtoaji, na ikiwa kwa hali mbaya, sinapaswa pia kumwomba Mwenyezi Mungu aepushe, kwa sababu yeye ndiyo mkingaji na yeye ndiyo tunayemtegemea. Kwa tafsiri hii ya simba kwa leo tutaishia hapa. Ni washukuru kwa kunisikiliza. Naomba msubscribe chaneli hii, bonyeze alama ya kengele ili muweze kupata tafsiri nyingine mbalimbali za ndoto. Na kama una ndoto yako, basi unaweza ukaicomment kwa kifupi kabisa, kwa maneno machache, ili niweze kukuletea tafsiri yake. Tukumbuke tu tafsiri hizi nazitoa katika tafsiri za Sheikh Ibn Siriin. Huyu ni shekhe mkubwa ambaye alikuwa ni mfasiri wa ndoto ambaye anatambulika kisharia. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.